Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kuisubscribe channel hii. Asante kwa ambaye pia unaendelea kushare nasi maoni yako na comment yako kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Lakini shukrani za kipekee kwa wewe ambaye basi unasema ndo kwa mara yako ya kwanza kabisa unajiunga na channel hii, basi gusa alama ya subscribe ambaye itakupa nafasi wewe kuwa miongoni mwa wale ambao watakuwa wanafamilia na kuendelea kuzipata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tutaendelea kuziweka kupitia channel hii. Lakini kubwa na la zaidi ni moja ya taarifa ambayo imetoka hii leo, ikiwa ni taarifa ya kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi ya ligi kuu ya soka ya kandanda ya NBC TPLB katika kikao chake cha Septemba 21 ambacho kilikaa basi waliweza kupitia mwenendo wa matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi mbalimbali ikiwemo kutoa adhabu kwa wachezaji pamoja na vilabu pamoja na mashabiki ambao wameonekana basi kwenda kinyume na taratibu na sheria za kandanda za hapa nchini. Lakini miongoni ni nyota wa klabu ya Yanga Benard Morrison, ambapo ameingia kwenye kitabu cha kamati ya maadili na utendaji, na mchezaji huyo wa timu ya Young Africans Benard Morrison amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kumkanyaga kwa makusudi mchezaji wa timu ya Azam Lusajo Mwaikenda alikuwa ameanguka chini wakati wa harakati za kugombea mpira. Lakini adhabu hiyo ni kwa mujibu wa uzingativu wa kanuni ya 42 kifungu cha 5 ya ligi kuu ya soka kuhusu udhibiti wa wachezaji. Lakini mwamuzi wakati wa mchezo namba 18 kati ya Young Africans na Azam FC, mchezo ambao ulimalizika kwa mabao 2-2, na mchezo namba 028 kati ya Tanzania Prisons na Simba Ahmed Arajiga, na mwamuzi msaidizi namba 1 wa mchezo namba 18 kati ya Young Africans na Azam FC Frank Komba kutoka jijini Dar es Salaam wamepelekwa katika kamati ya waamuzi ya shirikisho la mpira wa miguu TFF kwa ajili ya kujadiliwa baada ya kuonesha kwamba walishindwa kumudu vyema michezo iliyobainishwa hapo juu, mchezo kati ya Yanga na Azam na mchezo kati ya Prison na Polisi Tanzania. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini fahamu kabisa kwamba nyota wa klabu ya Yanga Benard Morrison tayari ameingia kwenye rekodi basi ya kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi kuu ya soka ya kandanda ya NBC kwa kuonekana basi na kuwa na utovu wa nidhamu na kumkanyaga kwa makusudi mchezaji wa Azam FC Lusajo Mwaikenda aliyekuwa ameanguka chini wakati wa harakati za kugombea mpira. Kwa tukio hili lilionekana na kila mmoja akaweza pia kulijadili na kulizungumza kwamba kwa nini hatua kali zisichukuliwe juu ya nyota wa klabu ya Yanga Benard Morrison akionekana amefanya tukio la kimakusudi, lakini kamati imekaa na kupitia mwenendo mzima wa matukio hayo na mwisho wa siku wakaweza kutoa uamuzi kama huu ambao umetolewa wa kumfungia Benard Morrison michezo mitatu, hatakiwi kujihusisha kwa namna yoyote katika michezo hiyo mitatu. Na kwa maana hiyo sasa Benard Morrison atakosa hata mchezo wa kimataifa dhidi ya Al Hilal ya Sudan, michezo miwili, yani mchezo wa kwanza na mchezo wa marudiano, lakini pia ataukosa mchezo wa ligi kuu ya soka ya kandanda ya NBC ambao unafuata kati ya Yanga na Ihefu Mbogo Maji. Lakini unaweza kutuandikia pia maoni yako kwamba umeipokea vipi taarifa hiyo ya nyota wa Yanga kufungiwa. Lakini tukiachana na taarifa hiyo, taarifa nyingine pia hapa ama adhabu nyingine ambayo imetolewa ni mchezo namba 28 kati ya Tanzania Prisons na Wekundu Msimbazi, ambapo mwamuzi msaidizi namba 2 wa mchezo namba 28 kati ya Tanzania Prisons na Simba Black Tubuke kutoka mkoani Njombe amepelekwa katika kamati ya waamuzi ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwa ajili ya kujadiliwa baada ya kuonekana alishindwa kumsaidia vyema mwamuzi wa kati katika mchezo tajwa hapo juu, na hii ni katika utata wa bao la Simba lililofungwa na Jonas Gerald Mkude, wakati ikibainika kwamba wa awali mpira ulikuwa umeshatoka nje ya mstari wa uwanja. Lakini mchezo nambari 29 kati ya Ruvu Shooting ambao walishinda bao 1-0 dhidi ya Polisi Tanzania, klabu ya Ruvu Shooting imetozwa faini ya shilingi milioni 3 kwa kosa la kushindwa kuweka mabango ya wadhamini wake binafsi kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam katika mchezo tajwa hapo juu, kinyume na matakwa ya kanuni ya 16 kifungu cha kwanza mabano 15 ya ligi kuu kuhusu udhamini, na adhabu hii pia ni kwa uzingativu wa kanuni ya 16 Kifungu cha kwanza mabano 17 ya ligi kuu kuhusu udhamini. Mchezo mwingine ni mchezo nambari 31 Namungo Football Club walioshinda bao 1-0 dhidi ya Coastal Union. Mwamuzi wakati wa mchezo nambari 31 Amina Kyando kutoka mkoani Morogoro amepelekwa kamati ya waamuzi ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwa ajili ya kujadiliwa baada ya kuonekana alishindwa kumudu vyema mchezo tajwa hapo juu. Lakini mchezo nambari 32 kati ya Kagera Sugar ambao alitoka sare bila kufungana dhidi ya Dodoma Jiji, mchezaji wa timu ya Dodoma Jiji Rajabu Habibi amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kufanya vitendo vinavyoashiria imani za kishirikina. Wakati wa kupasha moto misuli, Rajabu Hadidi alionekana akiwa ameshika kitu mkononi ambapo alienda nacho hadi kwenye goli, lakini kisha alilizunguka goli hilo mara kadhaa, lakini kabla hajakitupa chini kitu hicho na kukikanyaga kwa miguu yake. Adhabu hiyo ni kwa uzingativu wa kanuni ya 41(5) mabano 51 ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa wachezaji. Lakini kamati imeipitia pia mchezo nambari 17 kati ya Geita Gold ambao walitoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Kagera Sugar, ambapo klabu za Geita Gold na Kagera Sugar zimetozwa faini ya shilingi milioni 1 kila mmoja kwa kosa la kuchelewa kutoka kwenye vyumba vya kuvalia nguo, jambo ambalo lilisababisha mchezo tajwa hapo juu kuchelewa kuanza dakika 4 kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza Septemba 6 mwaka huo. Adhabu hiyo ni kwa uzingativu wa kanuni ya 17, 15 na 60 ya ligi kuu ya soka na taratibu za kimichezo. Lakini muhimu, kamati imezitaka klabu kuheshimu taratibu za michezo pamoja na haki za mdhamini mwenye haki za matangazo ya television Azam Media Limited na mdhamini kwenye haki za matangazo ya radio TBC, na kwamba klabu yoyote itakayofanya jambo lolote litakaloathiri uzalishaji na urushaji wa maudhui ya wadhamini hao itapewa adhabu ya juu kwa mujibu wa kanuni. Meneja wa vifaa wa timu ya Kagera Sugar Ramadhan Halid amefungiwa michezo mitatu kwa kosa la kupinga maamuzi ya mwamuzi wa mchezo tajwa hapo juu kwa kuchukua kiti na kukipiga chini katika dakika ya 77 ya mchezo. Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi imempeleka kwenye kamati ya waamuzi mwamuzi wa akiba wa mchezo tajwa hapo juu Ludovic Charles ili ajadiliwe baada ya kushindwa kumsaidia vyema mwamuzi wa kati wa mchezo huo kwenye tukio lililomhusisha meneja wa vifaa vya Kagera Sugar. Kwa hiyo huu ndio mwenendo mzima wa kamati ya utendaji na usimamizi basi wa ligi ikitoa taarifa hii moja kwa moja kwa vilabu pamoja na kwa wachezaji, panga likipita kwa wale ambao wameonekana wamekwenda ndivyo sivyo, ikitolewa pia na idara ya mawasiliano bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB leo Septemba 22. Kwa hiyo maoni yako ni yapi pia juu ya taarifa hizi ama juu ya adhabu hizi ambazo zimetoka, lakini pia vilabu vikitozwa faini pamoja na wachezaji kufungiwa na faini zikitozwa, lakini waamuzi kupelekwa kwenye kamati kwa ajili ya kwenda kujadiliwa. Tuandikie maoni yako hapa kupitia JAhctive TV. Hakikisha pia una subscribe channel hii, endelea kuishare na kwa wengine ili waendelee kuzipata taarifa zetu hizi mbalimbali za kimichezo. Kumbuka pia JAhctive TV tumekuchagua na tutakuhudumia.